Gazeti la dini, jarida la dini limetoka. Watu wa Mungu, narudia tena, jarida la dini limetoka. Hebu sema jarida. Piga picha nzuri kabisa yani. Haleluya. Yeah. Waga mnashikaje kweli kama kwenye uzinduzi hivi eh? Wale mashababalo, hebu nipeni pozi. Umeshapiga? Kuna gazeti na kuna jarida. Hebu sema kuna gazeti na kuna jarida. Wale mlio nje mnaniona vizuri? Ehe. Kuna gazeti na kuna jarida. Hili ni jarida. Jarida ni zaidi ya gazeti. Na imeundwa kwa karatasi, material nzuri kabisa, ngumu, inayodumu. Mtu mmoja jana alinunua akasema, mchungaji, hili sio gazeti, sio jarida, ni kitabu. Na mimi nikasema ubarikiwe, kweli ni kitabu. Ina kurasa 26. Maana yake ungekata katikati kwa size ya kitabu cha kawaida ni kurasa 50 na kitu. Na hapa juu unamuona aliye hapa juu ndiye kiongozi wetu wa FPCT Bishop Steve Mulenga kwenye ubora wake. Nani anaweza kusema amina mahali hapa? Kuna vitu vingi vinavyohusu dini humu ndani ambavyo ameandika askofu mkuu, ameandika katibu mkuu, ameandika naibu katibu mkuu, ameandika naibu katibu mkuu mstaafu Pastor David Nkone. Kuna vingine materials zingine zimeandikwa na waandishi mbalimbali wakiwemo waimbaji, lakini pia kuna makala za waimbaji wa Injili pia wamo, Upendo Nkone yumo. Kwa hiyo limezinduliwa upya lile jarida la habari maalum, na ndio kichwa kinachoitwa cha jarida letu habari maalum, na kwenye duara hapa ya uzima tele, shilingi 3,000 tu unapata nakala yako, unaijua dini yako, unapata vitu vya dini vizuri sana.
Ya mpendwa mtazamaji, kama unavyoona wapendwa wa Shalom wananunua gazeti la habari maalum. Watu wamenunua kama huyo mpendwa unayomuona hapo. Ya, kwa kweli ni raha sana. Hii ndio for you. Ya, hii ndio for you. Kanisa ndio hilo la Shalom Temple. Hizi ni bidhaa za FPCT, kuna gazeti, kuna notebook. Shilingi 3,000 tu wanauza hapa. Ya, na kama unavyoona ibada inaendelea. Mambo ni safi kabisa. Haya.
Tumesema hii 3 10. Kwa hiyo bado 1000.
Kwa hiyo unatudai shilingi ngapi? 1,000. Nyingi.
Mimi nipo.
Leta hiyo.
Ameshanitumia na message.
Amesema anasema.